Mchuano ya michezo ya soka ya wavulana chini ya umri wa miaka 15 ilisakatwa katika eneo bunge la Butula, huku vijana wa Kings wakiibuka washindi kwenye fainali za michezo huo ama mchezo huo kwa kuwanyuka Mung'avo Young Talents ambao mabao 3-2. Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Kwenye michuano hiyo ambayo ilifadhiliwa na wakfu wa Precision Football One by One na Resource Right kutoka Dubai, ilihusisha timu tano za wavulana chini ya umri wa miaka 15 zikiwemo Kings, Mung'abo Young Talents, Lugulu Stars, Bumala B Young Talents na wavulana wa Mauko. Mabingwa wa kipute hicho Kings kutoka boma la mayatima la Kings Bumala B walibuka shindi baada ya kuwacharaza Mung'abo Young Talents mabao 3-2 kupitia kwa kiungo matata Wayne Wamaya, Prince Nelson na Charles Odhiambo. Mabao ya Mung'abo yalifungwa na Joseph Ouma kabla mlinzi Clinton Otieno wa Kings kutingiza wavu wa nyumbani kwa kujifunga bao. Awali kabla fainali hizo, timu ya Kings ilizabwa mabao 2 na Bumala B Young Talents kupitia kwa Justin Adrian na striker Shadrack Onyango, huku bao la pekee la Kings likifungwa na kiungo Wayne Wamaya. Mung'abo Talents waliwalambisha sakafu wavulana Mauko kwa kuwafunga mabao 2-0, mabao ambayo yalitiwa kimiani na Michael Ndedo na Elvis Onyango. Aidha, mastaa wa Kings walishuka uwanjani kwa hasira dhidi ya Lugulu Stars kisha kupata ushindi wa mabao 2-0 kupitia kwa Wayne Wamaya na Calvin Odongo almaarufu Kenzo na kupata tiketi ya kuingia fainali. Mchuano baina ya Mung'abo Young Talents na Bumala Young Talents uliishia kwa matuta huku Mung'abo wakiibuka washindi. Aliyekuwa kocha timu ya Harambee Stars ya vulana chini ya umri wa miaka 13 Peter Okidi amesifia hafla hiyo kwa kile amekitaja kama kusaidia pakubwa kukuza talanta za vijana katika eneo hilo, huku baadhi ya wachezaji wakielezea furaha yao.
So naweza sema it's a plus for us to tap hizi talents. Hizi talents zimekuwa zikienda wasted. Kuta mtoto ni mzuri, anafika certain age, anaachana na mpira, anaingilia shughuli nyingi.
Game, I've scored 2 goals and I'm happy for that. Expect my talent to grow and to be a great footballer.
I play number 11. My team is Lugulu Young Talent. I feel very well.
Wafadhili wa michuano hizo wakiwemo mchezaji wa zamani wa Brighton FC ya Uingereza Sonny Cobb, Matthew John na Jack Walker wamesifia vipaji vya soka ambavyo wameshuhudia katika eneo hilo, huku wakiahidi kuendelea kufadhili hafla kama hizo ikiwemo kuanzisha akademi ya soka.
So what we want to try and do is, I spoke to some of the coaches here, because the guys that are working here, we need to support them, support the community, obviously with King's School. What I really want to do is continuously come back. We can supply kits and uniforms and balls and cones, so all the supplies that can help these kids. So we're going to try and continue to fund and support that. But also we're looking to try and build this into a regular thing. More opportunities for these kids to play tournaments, but also maybe looking to build a football pitch or another football pitch here in the region.
Some of the kids are very young, but they're still so obedient and they just listen. I've coached before many kids in the UK, and again, these kids, they listen so much more, and it's been a pleasure. It's honestly is my pleasure. And every year we want to do this, we want to create more facilities and do more for them as much as we can. So in Dubai, in London, we're raising more awareness to help the people of Kenya.
I know it's a challenging place to live sometimes. There's poverty here, there's family problems. So we want to just do all we can as a community just to reach out and help.
Aidha, Askofu Gerald Okoth ambaye ndiye mkurugenzi wa boma la mayatima la Kings Bumala B na vilevile alialika wafadhili hao amefichua kuwa huenda michuano hizo zikaenezwa kote katika kaunti ya Busia, mbali na kusisitiza umuhimu wa kujenga akademi ya soka katika eneo hilo.
We are looking at a possibility of even having an academy, if God is going to help us, so that we are able to To organize ourselves and develop a team that can be recognized here locally.
Hata hivyo, Okoth ameelezea kusikitika na jinsi viongozi wa eneo hilo wamepuuza talanta ambazo zina uwezo wa kubadili maisha ya vijana katika eneo hilo, huku akitoa wito kwa jamii kushirikiana na kusaidia vijana kuinuka kispoti.
Yeah, I think the public needs to know that we need a people with a heart for the others. We need a people who are able to sacrifice for those who are there. Look at your neighbor. The Bible says we are our brother's keeper. Sometimes when we look at our neighbor, we look at the children of our neighbor and they are just wasting away. We should be able to help and support them.
Eneo la Magharibi limejulikana kwa utajiri wa talanta, hasa mchezo wa soka. Na sasa kupitia kwa michezo hii huenda ikasaidia pakubwa kuibua vipaji miongoni mwa vijana wadogo wenye umri wa miaka 15 na chini. Nikiripotia meza ya michezo kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, niite mwanaspoti machachari Robert Malala.
Taarifa yake Robert Malala ya michezo basi inatukamilishia Nuru ya Nyota awamu ya saa 1. Mtazamaji, saa 3 bado nitakuwepo na